Ushauri wangu kwa kaka yangu Waziri wa Utalii Bwana Damas Ndumbaro ni kwamba anaweza akatafuta namna ya kuzilink hizi idara za utalii zilizoko Tanzania bara na zilizoko Zanzibar, ili tuwashawishi wageni wanaokuja Tanzania waweze kutembelea pande zote mbili za Muungano. Mwishoni mwa mwezi wa 12, mfano ni kwamba mwishoni mwa mwezi wa 12 Wizara ya Utalii ya Tanzania bara ilipata ugeni wa Bwana Drew Binsky, alitoka Marekani. Huyu jamaa ni mtu maarufu sana ambaye ametengeneza makala nyingi za utalii duniani. Ni mtu ambaye kwenye Facebook page yake ana zaidi ya follower milioni 30. Video yake moja aliyoiposti akiwa Moshi imetizamwa na viewer zaidi ya milioni 20. Lakini cha kusikitisha, hizo fursa watu wameshindwa kuwasiliana baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Manake hata siku moja huyu Drew alishindwa kuwa Zanzibar, akapiga picha akiwa Stone Town, ambayo pengine ingeonekana leo na watu zaidi ya milioni 20 duniani, watu wangeshawishika kufika Zanzibar nao. Kwa hiyo ushauri wangu, ili tumsaidie rais afike hizo watalii milioni 5, tuna haja ya kufanya jitihada za maksudi watalii wanaokuja kutembelea Zanzibar kwenye fukwe pia tukawashawishi wawe wanakuja kutembelea kwenye mbuga zetu za Serengeti na nyingine zilizopo. Huo ndio ulikuwa mchango wangu na ushauri wangu kwa Mheshimiwa Waziri anapokwenda kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikisha vision yake ya kukuza pato la taifa hasa kupitia utalii kwa kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 6. Asante sana Mheshimiwa Naibu.